Je, kumjua Mungu ni mchakato wa kiakili, kiroho au kivitendo? Na ipi katika hizi tatu ina uzito mkubwa zaidi katika Uislamu?
Asante. Ni swali tunduizi kwa maana lina sura ya kushabihiana. Kumjua Mungu ni mchakato wa kiakili, wa kiroho au wa kivitendo? Tuanze kwanza hapo. Kumjua Mungu ni mchakato kwanza wa kiakili, ndiyo ni wa kiakili. Pili ni wa kiroho, ndiyo ni wa kiroho. Tatu wa kivitendo, ndiyo ni wa kivitendo. Kwa nini? Mungu anasema katika Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wakhtilafi laili wan nahari, na utofauti kati ya usiku na mchana, la ayati liulil albab, kuna dalili kwa watu wenye akili. Na albabi hapa kama ilivyozungumzwa katika Qur'ani, msingi wake mkuu katika lugha nyingine wanasema ni lubnu kwa Kiarabu, ambao kwenye Kiingereza wanasema ni cream, kwamba ili uweze kumwelewa Mungu ni lazima akili zako ziwe ni cream, ziwe ni smart. Kwa ni mchakato wa kiakili. Kwa sababu gani? Utaanza kumtafuta Mungu kwa kumtazama Mungu aliumba nini. Hiyo ni akili. Je, ni mchakato wa kiroho? Ndiyo, ni wa kiroho. Kwa sababu gani? Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini. Umeanza kwanza kuamini kwa kumsoma Mungu, halafu ukaingia kufanya vitendo vyema. Kinachoamini kwa kutumia akili ni akili, lakini kinachokwenda kutafsiri akili ni moyo, alafu kinachokwenda kutekeleza yale ambayo akili na moyo imefanya ni vile vitendo ambavyo tunakuwa tunaviona kila siku. Kwa Mungu anasema innal ladhina amanu au ila ladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini kwa kutumia akili, wa amilu salihat, wakafanya vitendo vilivyo vyema. Kwa lazima kwanza uamini, mosi, lakini pili imani yako ikupelekee wewe kutenda vitendo vilivyo vyema. Mmoja katika wanafalsafa, nafikiri kama atakuwa sijamsahau, anaitwa Pestalozzi, aliwahi kuandika, anasema elimu inampaswa mtu kumtengeneza katika H tatu. Ya alisema education lazima iwepo katika akili kwa maana head, lakini education lazima iwepo katika heart, itafsirika na vitendo vyako, lakini mwisho wa siku education lazima iwe katika hand, kwamba unapokuwa umesoma engineering uliingia darasani ukasoma, lakini baada ya hapo ukaanza kupata mshahara wako wa kwanza ukawasaidia watu wanaotaka kuja kusoma engineering, lakini tatu ukatumia taaluma yako kujenga madaraja ambayo katika eneo lenu pamekuwa hapapitiki. Kwa umeitafsiri elimu yako kiakili ukaileta katika moyo wako kwa kuwasaidia watu, ukaona haya maisha si ya kwako peke yako, lakini mwisho wa siku ukaipractice elimu yako katika vitendo vya kila siku na watu wakasema huyu ni msomi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba swala la kumwamini Mungu ni mchakato wa kiakili, ni mchakato wa kiroho, lakini pia ni mchakato wa kivitendo. Simply, elimu ni lazima itafsiriwe na vitendo.